Azam wamemtangaza mchezaji.
Wamemtangaza Muhsin Malima ambaye alishawahi kupita Coastal Union lakini pia Dodoma Jiji na mara ya mwisho alikuwepo ZFC ya Egypt.
Z ni timu kubwa, kamanda. Mnaofuatilia mpira wa huko Afrika nani huko kaskazini.
ZFC.
Sio timu kubwa kwa kulinganisha na Pyramids, Zamalek ama Ahli, lakini ni timu kubwa kwa level yetu sisi hapa, kwa level yetu sisi kama Tanzania. Kwa hiyo mchezaji akiwa anatoka huko bado anabaki kuwa mchezaji mzuri tu. Ukiangalia Z kwa mfano kwenye msimu uliopita kwenye ligi walishika nafasi ya 10 baada ya mechi 17, shinda mechi 4, draw 9, poteza mechi 4. Kwa hiyo walikuwa mid table katika ligi ya timu 18. Kwa hiyo sio timu ndogo sana, lakini pia sio timu kubwa.
Huyo mchezaji alikuwa anacheza huko ni mshindani ama amerudi nyumbani tu?
Kuna muda unaweza kaamua tu kurudisha majeshi. Kama Musa kaka. Panga majeshi.
Florent Ibenge ameongea na mimi asubuhi akaniambia yuko Ufaransa. Sijui amefuata nini, lakini kama yuko Ufaransa inawezekana huyu mchezaji na wachezaji ambao wameanza kuja kina Lamek ni machaguo
ya mwalimu.
Hapana.
Kwa kama Muhsin.
Si amesajiliwa kwa mwaka mmoja, sio? I doubt kama nadhani mpango wa kumsajili ulikuwepo kabla ya Ibenge.
Yaani mwenyewe Yes, mwenyewe mimi naamini hivyo.
ni sajili ya viongozi.
Na naamini Florent kuna kitu anaweza kaongeza Azam. Yaani hata wachezaji waliopo kuna kitu anaweza akafanya. Azam haina wachezaji wabaya. Mimi naamini ni wanakosa tu hiyo motisha. Na Ibenge anaweza kufanya hiyo kazi. Yaani ukiondoa tu kinachotokea ndani ya uwanja, kuna hiyo kuwa motivate hao wachezaji, naamini anaweza akafanya kitu kikubwa sana. Mi naiona ligi ya msimu ujao inawezekana ni ligi yenye ushindani sana kuliko ambavyo imekuwa kawaida, kwa sababu iwaze Black Stars ambayo ina Miguel Gamondi kwenye bench lako la kwa Miguel Gamondi, unawaza mtu kama David Ouma ambaye ameipambania Black Stars tunaiona sasa hivi hapa imemaliza ligi vizuri, yuko kwenye bench la ufundi la Gamondi. Yuko yule ni Senegali yule ambaye Gamondi amekuwa na role naye muda Ndau, moja kati ya watu ambao wamekuwa wanafanya kazi kubwa pia.
anaitwa Ndau.
Kwa hiyo ligi ya msimu ujao naamini itakuwa ni ligi nzuri kama hatutakuwa na hizi kelele za referees zikipungua. Kwa sababu hawa ndo watu ambao wamekuwa pia kwenye baadhi ya mechi wamekuwa wanawaamulia watu matokeo. Yaani watu wanapambana inavyowezekana, mtu anatoka alikotoka anafunika penati nje ya 18. Yaani kuna vitu vimekuwa vinaondoa hiyo ladha ya football. Kama kuna baadhi ya vitu vitapungua, naamini ligi ya msimu ujao itakuwa ina ushindani sana sana kuliko kawaida. Mimi naamini kwenye hilo.
Lakini sasa swali langu kama hujanijibu bado, huyu mchezaji anayekuja Azam, nafasi anayocheza, mwalimu mpya, ushindani kwa waliokuwepo pale, anakuja kuongeza kitu ama mchezaji tu anaongezwa ili kikosi kiwe kipana?
Kuna pre-season, tutaenda kuona huko.
Kwenye pre-season.
Yes, kwa sababu haiwezi ikatokea tu umetoka ulikotoka unakuja kucheza. Lazima kwanza mwalimu naye ajiridhishe na hao waliopo aliowakuta. Kwa sababu sio kwa sababu ulisajiliwa utakuja uanze. Kuna watu uliwakuta. Mwalimu anataka kujiridhisha. Unajua na maisha football yamekuwa ya ajabu. Unaweza ikawa chini ya mwalimu fulani ulikuwa unapata nafasi. Unaona mtu kama Idinado. Kwa walimu waliopita alikuwa sio regular starter. Amekuja Rachid Taoussi mpaka kuna mechi amekula usinga. Wewe ndo utaongoza jahazi. Kwa hiyo anaweza akaja Florent Ibenge hapa. Ukashangaa wale ambao walikuwa wanaanza mnakaa kwenye jamvi mnasubiri sinia tu mje mle. Kwa hiyo kuna namna ni wewe unamshawishi vipi mwalimu kama ni amekuja mwanzo wa msimu kwenye pre-season yako, unafanya nini ili umshawishi mwalimu aamini unaweza kuanza kwenye timu yake? Ukipewa nafasi kwenye baadhi ya michezo utakayoaminiwa, kitu gani unaweza kukifanya bora kuleta matokeo kwenye timu? Kwa hiyo kuna vitu vingi, anaweza akawa amesajiliwa na asipate nafasi ya kucheza, waliopo akaonyesha kitu kikubwa, au akija anaweza akaja na kitu kikubwa kuliko waliokuwepo na walikuwa wanafanya vizuri kabla ya hapo.
Ukiangalia the fact kwamba amesainiwa kwa mkataba wa mwaka mmoja, it means kwamba klabu inamwangalia katika hicho kipindi, kwa sababu kama angekuwa ni mchezaji ambaye wana malengo naye ya muda mrefu, Wangempa mkataba wa miaka kuanzia 2 mpaka 3, kwa sababu sidhani kama ni mchezaji veteran, ni bwana mdogo tu ambaye yuko chini ya miaka 24. Kwa hiyo the fact kwamba wanamsajili kwa mkataba wa mwaka mmoja.